Wala katika mashindano ya riadha ya Afrika kwa wasiosikia ambayo yaliingia siku ya tatu hii leo katika uwanja wa Kasarani. Isaac Tong alitoa medali yake ya pili ya dhahabu katika mbio za mita 400 kwa upande wa wanaume akiweka muda wa sekunde 58.68, hapo akiwapiku Nushia Mohamed wa Algeria na Muthee George wa Kenya ambao waliomaliza katika nafasi ya pili na tatu mtawalia. Katika mbio za mita 800 kwa wanawake, Sharon Bitok aling'aa kwa kuandikisha muda wa dakika 2 na sekunde 19.55, huku naye Wambui Ian akiipa Kenya medali ya dhahabu katika mbio za mita 5000 kwa wanaume. Jumla ya mataifa sita yanashiriki mashindano haya.
I feel very good for winning this race, 5,000 meters. Yeah, because I've really trained a lot. I was with the people, the group Kenya, Team Kenya, going together, but I feared that they would challenge me, and that's why I did it all my strength and won the race. I have trained a lot from 20th up to today with our coaches. Even before I was training in the camp in Eldoret and aiming for this day. Yesterday, the guy that I beat now won in 100 meters hurdles. He won me. He beat me in 110 hurdles. So I made sure that I was going to beat him in 400 meters hurdles.
Na klabu ya Manchester United itakuwa inasaka ushindi ugenini.